Anavyofunga Dube ni kukosea, ni kumkosea heshima. Yaani kuzungumza namna ambavyo anafunga Dube, si wote ni mashuhuda. Tunajua Dube anavyoweza kufanya akiwa mbele ya lango. Dube anapoona goli ni mtoto ameona pipi na zagaa zagaa dukani kwa Mangi. Kwa hiyo vile vitu ni vitu vya kawaida kwake kufanya, lakini nawaambia kitu ambacho nimekiona dressing room, ameumia kwa sababu alikuwa na nafasi ya kufanya zaidi ya pale, lakini kikubwa ni kwamba tumepata ushindi wakati Malick Ndoye, Sospeter Bajana, Abdul Suleiman Sopu wamekula suti na tai wako jukwani, nawaza kama wangeingia. Hivi ninavyokuambia tuko kwenye kuandika email kama tunaweza kucheza nao saa 6 usiku tena au asubuhi. Tunataka turudiane nao tena.
Bwana, umeingia lakini pia ndo mechi ya kwanza kuizungumzia na umeondoka na ushindi. Hii inamaanisha nini?
Hii ni mechi yangu ya pili kuzungumza. Mechi ya kwanza ilikuwa ya KMC, nilipoteza. Nilijaribu pia kuwakimbia wanahabari, lakini dakika 3 kabla ya mchezo nikawakuta kwenye gari. Hii mechi ya Simba ni mechi yangu ya pili kuzungumza, na nazungumza kwa hisia kwa sababu dhihaka ilikuwa kubwa. Dhihaka ilikuwa nzito kabla ya mechi. Dhihaka ilikuwa kubwa kwa sababu ni obvious Simba walikuwa bora kwenye kila kitu, ukizingatia fomu yao kwenye ligi, ukizingatia mechi ya mwisho ya KMC ambayo tulipoteza, na hii mechi ya leo sisi kupata ushindi ni kadari ya Mungu imeamua hivyo. Tumecheza mpira mzuri, tumepata ushindi. Boli imetembea, wameona na wametuonyesha walipoweka. Asanteni. Hawala ni kuwa na timu nzuri na kuwa na imani na timu yako. Mimi binafsi, pamoja na kazi kubwa ambayo imefanywa na mashabiki wachezaji uwanjani na kazi kubwa ambayo wameifanya viongozi wa Azam FC kuelekea kwenye hii mechi, naomba nitoe pongezi za dhati sana kwa mashabiki wachache wa Azam FC ambao wamejitokeza kwenye huu mchezo na mashabiki wa Young Africans ambao walichagua kuishangilia Azam FC leo japo kwa uchache. Kwa nini? Mashabiki hao wa dhahabu mimi nimezunguka kuzungumza nao nafikiri siku mbili kabla ya mchezo, na wamenipa heshima ambayo nilikuwa nastahili. Kizibo cha heshima kimewekwa na wachezaji ambao tulikuwa nao uwanjani kwenye mechi yetu leo, ijapokuwa tulikuwa tunawakosa wachezaji wetu muhimu, na sio kwa majeraha, ni kwa sababu hawajatrain na timu muda mrefu, hawana form ya kuwepo kwenye huu mchezo, lakini bado tumepata matokeo mazuri. So kwangu hawa mashabiki wa Azam FC naomba niwaahidi kwanza ni project ambayo inaendelea. Kwanza tulikuwa tunaupisha huu mchezo, tutaingia tena kwenye matawi, tutazungumza nao, lakini kwa leo sina cha kusema kwa mashabiki wachache wa Azam FC ambao walijitokeza uwanjani. Wamenipa heshima ya aina yake na wachezaji wao akiwemo Prince Mpumelelo Dube amefanya kitu ambacho nilikuwa natamani kukiona. Kwa hiyo nimeenjoy. Na wale ambao walikuwa wanasema kwamba Azam FC wamekuja hapa kwa Mkapa kuja kupoteza mechi, nafikiri wameona. Wale walikuwa wanasema kwamba Azam FC ni tawi la Simba wameona. Baba kakonyolewa kwenzi na mwana, na watu wameenjoy, na hakika Tanzania nzima imeenjoy. Hata mashabiki wao wameenjoy, wamekuja wameona boli, ila walioenjoy zaidi ni mashabiki wetu, na mimi nawapigia saluti mashabiki wa Azam FC. They deserve my respect.
Yes.
Yeah.
Hashim, tumeona Azam imeperform vizuri, lakini bado tumeona katika safu ya ufungaji magoli mengi wameyakosa. Labda pengine unaona wapi ambapo wamefeli?
Well, ni timu ambayo imetoka kupoteza mechi, na kama ambavyo niliwaambia kwenye interview kadha wa kadha ambayo nimezungumza na maredio mbalimbali na TV nyingi za Tanzania ni kwamba tuna wachezaji wengi wapya kwenye kikosi chetu na hatujapata utulivu wa kuwa na mwalimu mmoja kwa hivi karibuni. Kila mwalimu ambaye tumekuwa kwenye kazi naye imekuwa ni ngumu kutupa kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo ni namna ambavyo wachezaji wanajaribu kujitafuta ili kuwa kwenye form yao. Otherwise, naomba tu tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wameifanya leo. Haikuwa mechi rahisi, mliona mara kadhaa wachezaji wa Simba wakija haya langoni kwetu, mmeona attempt za hatari ambazo wamezifanya, so ilikuwa mechi nzuri sana.
Kwa hiyo tutegemee nini kwenye mechi ambazo zinafuata? Kwa sababu tunaona Azam mara nyingi ina perform kwenye timu dabi kama hizi inapocheza na Young Africans, lakini pia na Simba Sports Club. Mechi ambazo zinakuja ambazo zinaenda kukutana na timu ndogo ndogo katika viwanja mbalimbali vya huko mikoani, tutarajie nini zaidi?
Ni tarehe 30 tunacheza na Ihefu. Wanakuja Chamazi pale kwenye karai dogodogo. Lile karai dogodogo tutakaanga vile viazi vya Mbarali. Watu watakula sana pepeta za mchele wa ubaruku. Pale watumieni salamu, ambieni Ihefu Azam FC wamepiga mnyama leo. Mnyama mkali Simba ambaye anakula wanyama hawezi kutushinda majani yale ambayo yanaliwa na ng'ombe.
Kwa hiyo Hashim, tutarajie kwamba pengine huenda mwaka huu Azam FC ikaweza kubeba kombe la NBC.
Why not? Tofauti ya sisi na anayeongoza ligi ni pointi 3. Inawezekana, na kama tunaweza kucheza vizuri tukashinda mechi ngumu na timu kubwa kama hivi, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni obvious. Yeah.
Thank you very much.
Wakati kuelekea mchezo ulisema kwa mtakuwa juu pale na swaiba wako Ahmed Ali. Vipi ilikuwaje leo?
Ahmed Ali nilikuwa naye, bahati mbaya mazungumzo leo magumu kidogo eh. Nilimshika mkono hivi nikatoa, ibidi nitafute kitambaa nifute, kimeloa. Mkono wote ulikuwa umeloa jasho, lakini bado haivuti heshima ambayo anayo. Mimi namheshimu sana Ahmed Ali kwa sababu hiki ni kitu ambacho nafikiri kama nimemwambia watu wachache. Mara ya kwanza napata appointment ya kuwa kaimu afisa habari wa Azam FC. Ni mtu wa pili kumpigia, watatu kumpigia baada ya Haji Manara wa kwanza. Nilimpigia, nani ajue heshima ya Haji kwenye hii tasnia ya usemaji, sio? Kwa hiyo nilipigia kutaka kupata maarifa. Ahmed ni mwanahabari kama mimi, alitoka Tuvup akaingia kwenye masuala ya uafisa habari. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kwanza mimi kuzungumza naye. Leo nilimpromise burudani na hakika kwa sababu alikaa sehemu ambayo ni VVIP, haina bugdha ya namna yoyote, hakuna wahuni wahuni pale. Ameenjoy kali ball, ameiona ball imetembea.
Licha ya kutokuwa na bugdha, lakini alikutana na Chamtema Kuni.
Ameiona ngondo, Waswahili wanasema. Ahmed Ali ameona ngondo leo.
Dakika 90 za kali.
Na ameenjoy.
Kama hizi lazima uwe very focus, uwe makini kwenye matumizi ya nafasi. Nafasi chache ambazo unazipata kwenye mechi kama hizi uweze kutumia kupata bao, na nafasi chache ambazo mpinzani wako anazipata mbele yako lazima uwe madhubuti kumzuia ili asipate bao. Nafasi ambazo sisi tumezipata hatukutengeneza kuwa bao, na nafasi chache ambazo wameipata wameweza kuzalisha bao na hatimaye wao wameondoka na ushindi hii leo. Mimi niseme tu ya kwamba Mzizima Dabi imekuwa nzuri, imekuwa bora, lakini timu bora hii leo Azam FC imeweza kuondoka na ushindi. Kama Simba tunakubali matokeo, tunaumia, lakini tunaganga yajayo.
Okay, wanasimba wanaonekana wameumizwa zaidi na kufika mbali zaidi kuamini kwamba Yanga atakaa pale juu kileleni. Na jana Ali Kamwe alisema naamini leo matokeo yatakuwa mazuri kwa tajiri wa Chamazi na naamini kwamba kaa pale juu hawashuki tena. Labda unaweza kutuma salamu gani kwa wale ambao wanajiamini kwamba watakaa pale juu na hawashuki kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita?
Bado sisi tunaamini bado vita ni nyeupe, bado mapema sana, ndo kwanza asubuhi. Hii ndo kwanza mechi ya 7 mnyama anacheza, bado mechi 23 mbele. Tunaendelea kupambana. Yes, tumepoteza alama 3 za leo. Tuko nyuma kwa alama 3 na anayeongoza kileleni, lakini hakuna shida, bado na nafasi ya kuendelea kupambana. Na kitu kizuri ambacho kinatia moyo ni kwamba tuna timu nzuri, tuna timu nzuri ambayo tunaamini katika nyakati yoyote ile inaweza kuja kufanya vizuri na kutupa furaha mashabiki wa Simba. Sisi kama Simba hatuna wasiwasi hata kidogo ya kwamba aliyekaa kileleni hivi sasa atakaa hapo kwa mechi 23 zijazo. Tunaamini ya kwamba bado kuna nafasi kubwa ya kupishana hapo mbele na mwenye timu bora ndiye ambaye atamaliza pale juu.
Okay, labda kwa namna ambavyo wanasimba wameumizwa, unaweza kuwakumbusha ni kwa namna gani Moses Phiri amefanya balaa hapa, Okra aliwafunga wananchi kidogo ili wapate hamasa kuelekea katika mchezo wenu unaofuata?
Haina haja ya hamasa. Hii ya leo limeshapita, tumeshapoteza, hakuna namna tena. Huwezi kumpa mtu hamasa kwenye nyakati ngumu kama hizi ambapo kila mmoja na majonzi, lakini tunaambiana ukweli tu ya kwamba tukubali tumepoteza, tugange yanayokuja. Tukianza kujitafuta, tukianza kujadili tumefanya nini, tumefanyaje, tumekosea wapi, maanake ni kwamba tunapoteza focus ya mechi inayofuata. Mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa Sugar Jumapili ndio mechi muhimu zaidi. Hii tayari imeshapotea, hii tayari imeshakufa. Atakayenufaika nayo pengine labda Azam ambaye amechukua alama 3. Sisi hatuna cha kuizungumzia tena mechi hii, tuna ganga yajayo. Focus yetu hivi sasa ni kuangalia mechi inayokuja dhidi ya Mtibwa. Tunaingiaje dhidi ya Mtibwa tuchukue alama 3. Kitu kibaya zaidi ambacho kinaweza kikatupotezea focus ni kama msimu uliopita, baada ya kupoteza dhidi ya Mbeya City tukapoteza mchezo mwingine uliofuata dhidi ya Kagera Sugar. Sasa.